Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, siku ya leo imekuwa ni siku ambayo taifa la Kenya limeweza kusherekea siku ya Jamhuri Day, ambapo Wakenya kutoka maeneo mbalimbali wameweza kusherekea siku ya leo tangia Kenya ilipojinyakulia uhuru, na imepita miaka 60 Kenya ilipopata uhuru na kuweza kujitawala. Lakini kuna matukio kadhaa ambayo imeweza kutokea siku ya leo, wakati ambapo Rais William Ruto aliweza kuongoza siku hii ama aliweza kuongoza Wakenya kuweza kuadhimisha siku hii. Lakini kulingana na wachambuzi wa masuala ya kisiasa ni kwamba kuna ukweli kwamba Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua wameanza kukosa kuaminiana. Mbona anasema hivi mtazamaji? Kama ulifuatilia kwa karibu sana hafla ya leo ya siku ya Jamhuri ambayo ilifanyika kule maeneo ya Uhuru Gardens, ni ukweli wa mambo ni kwamba Rais William Ruto ameanza kumwamini waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi kumshinda naibu wake Rigathi Gachagua. Kulingana na uchambuzi ambao tumeweza kufanya siku ya leo ni kwamba wakati ambapo Rais William Ruto alipokuwa anaondoka baada ya kuweza kuwahutubia Wakenya kwenye eneo la Uhuru Gardens, ni kwamba Rais William Ruto alipoondoka, basi magari mengine ambayo yalifuata ni ya yule ambaye ni waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi, kisha baadaye yule ambaye ni naibu rais Rigathi Gachagua msafara wake ukaweza kufuata. Na hii ni ishara kwamba huenda Rais William Ruto anatofautiana pakubwa sana na naibu rais Rigathi Gachagua, ambapo sasa wadadisi na wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba huenda ushirikiano baina ya Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua umeanza kuditimia, ambapo siku ya leo tumeweza kushuhudia kwamba Rais William Ruto alipomaliza kuweza kuwahutubia Wakenya, alipoondoka gari msafara wa Rais William Ruto ulipoondoka uliweza kufuatwa na yule ambaye ni mke wake ambaye ni Bi Rachel Ruto, kisha msafara wa yule ambaye ni waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi ukaweza kufuata, na kisha wake naibu rais Rigathi Gachagua ukaweza kufuata. Na hii ni kinyume na katiba na vile hali ya msafara huwa inapangwa, na ambapo sasa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba itakuwaje Rais William Ruto anamkubali Mudavadi kuweza kukaribisha wageni badala ya naibu rais Rigathi Gachagua aweze kuwakaribisha wageni. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako. Je, unafikiria kwamba kuna njama kwamba huenda Rais William Ruto anapanga kumruka yule ambaye ni naibu rais Rigathi Gachagua?